Tunatumia teknolojia ya majiko ya induction cooker kwa ajili ya kupikia. Haya majiko, uzuri wa haya majiko hayatumii umeme mwingi, yanatumia umeme kidogo sana. Ukibandika nyama kama hii ambayo nimeipika, unapika kwa dakika 40 ambao utatumia unit 0.9 ambao ni sawasawa na shilingi 321, tofauti na ukienda kununua mkaa nje. Na haya majiko ya sasa hivi ni tofauti na yale majiko ya zamani, kwa sababu haya ni induction, natumia teknolojia ya induction. Yale majiko ya zamani yanatumia teknolojia ya infrared. Tofauti ya infrared na induction ni kwamba infrared ukiliwasha lazima kwanza ili jiko lenyewe lipate moto. Likishapata moto hapa juu kwenye kisahani na penyewe kupate moto, alafu ndo ije kupika. Kwa hiyo mpaka lipate moto ndo uanze kuchemsha kitu cha ndani, unakuwa umeshatumia uniti 4 mpaka 5 ndo kitu kichemke. Lakini haya sasa hivi ya induction ni magnetic technology, yenyewe yanatumia sufuria maalum. Kwa hiyo ninapokuwa napika hapa, na uwezo wa kuweka karatasi. Kwa kuwa ni teknolojia ya sumaku yenyewe, ili jiko linakuja moja kwa moja kwenye sufuria bila kuunguza hii karatasi. Lakini tungekuwa tunatumia ile majiko ya zamani, kwanza hapa hiki hapa kinani cha jiko kingekuwa chekundu na hii karatasi ingeungua. Alafu pia ya majiko yamezingatiwa usalama. Naomba maji. Haya majiko yamezingatiwa usalama na uwezo wa kugusa hapa na nikaendelea kupika kama kawaida na sijapata madhara yoyote.
Na hamna shoti.
Hamna shoti, hili liko on.
Na hii sasa ndio watu wajua mkurugenzi. Ni kitu ambacho ni kizuri sana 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 sana. Hapa bwana mmekuja mwingi sana TANESCO. Hongereni sana sana sana. Na mkurugenzi anaelekeza kuwa idara wote waje wanunue. Mnaona hii hapa, hii ni nzuri sana.
Ndio.
Yaani hata kwa mfano unachemsha hata maziwa yakimwagikia haiharibiki. Maji yakimwagika haiharibiki. Haupigwi shoti.
Ndio.
Kwa hiyo hii ndio maana mnaona sasa, na ndio maana nasema moja ya taasisi za watu wasomi ni TANESCO. Unasikia engineer, engineer. Sasa huu ndio usomi ambao TANESCO umeonyesha. Mmekuja na kitu ambacho ni very cheap kwa maisha ya Mtanzania, lakini kwa urahisi kabisa, kwa sababu hii hapo unaweza ukasafiri nayo mkaenda hata msituni, mko kempu, mnapika, inakuwa ni rahisi sana.
Ni sahihi.
Gunia la mkaa mimi Kisarawe watu wananunua mpaka 70,000 80,000. Sasa huyu hapa anapika chakula maharage kwa shilingi 300.
Ndio.
Nyie ndio mmegusa maisha ya Mtanzania, na hii ndio tunataka sasa taasisi zote ziwe na mawazo kama haya, kwamba mmepokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini mnaenda kuondolea wananchi wake adha ya maisha, mnaopunguzia ugumu wa maisha.
Ndio.
Kwa mfano, kwa mtu ambaye tuseme fundi ujenzi ambaye anafanya vibarua analipwa kwa siku shilingi 5,000, akimwachia mke wake 1,000, wanapika asubuhi, mchana, usiku, maisha yanaenda. Niwapongeze sana TANESCO. Pelekeni salamu zangu na pongezi nyingi kwa mkurugenzi mkuu wa TANESCO nchini, lakini vile vile kwa katibu mkuu, kwa mheshimiwa naibu waziri mkuu kwa kazi nzuri sana mnaifanya TANESCO nchini. Lakini kwa kipekee mheshimiwa mkuu wa kanda ya Mashariki kakaangu Beimondi, umeonyesha jinsi gani ya kushirikiana na wenzako kusomea taasisi kwa mkoa kanda ya Mashariki. Hongera sana kakaangu. Hongereni sana sana sana. Na nitampelekea salamu mheshimiwa mkuu wa mkoa. Ikibidi kwa kuwa pale mkuu mkoani, siku tukikiwa na kikao cha mkoa, nitamuomba kwa unyenyekevu mheshimiwa mkuu wa mkoa, muje mfanye demo kama hii hapa. Ili sasa mheshimiwa mkuu wa mkoa ikimpendeza na kione nafaa, atupe maelekezo yake sisi wasaidizi wake, ili sisi wakuu wa wilaya kwamba kwanza tuanze na wakuu wa idara wote wa halmashauri wanunue haya majiko, inapunguza gharama na hata lawama. Mtu mwingine anasema ruku inaenda sana, ruku inaenda. Mtu kumbe unapika maharage masaa mawili, unapika maharage nusu saa, lakini hawa kwa muda mfupi. Naona hata manukato yanavyokuja hapo, nasikia kuna katesi fulani. Mungu awabariki sana mfalme. Asante sana.